Haya yatatoa uelewa wa kutosha juu ya kufanya kaguzi zenye kuzingatia maadili ya kikaguzi. Pia maazimio yatakayowekwa yatakuwa shirikishi na yatatekelezwa kwa ufanisi ili kuhakikisha kuwa kaguzi zinafanyika kwa weledi ili kulinda afya ya jamii. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa kama nilivyosema itafanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio ambayo mtayaweka katika mafunzo haya ili kuhakikisha wananchi uwepo wa bidhaa za afya ambazo ni bora na salama. Tusingependa sisi mkoa wa Singida tuwe na changamoto za matumizi ya madawa, za matumizi ya vifaa tiba na vitendanishi ambavyo havina sifa ya kutumika na binadamu au havina sifa ya kutumika na wanyama wetu tunaowafuga. Hiyo tusingependa tuwe miongoni mwa maeneo ambayo ni dampo ya kutumika kwa vifaa hivyo na madawa hayo. Tusingependa kabisa. Na hilo litawezekana kama nyie wakaguzi wetu mtausaidia mkoa kutekeleza hayo majukumu ya kuhakikisha kwamba bidhaa hizo hazina nafasi kwa mkoa wa Singida. Lakini msipofanya hivyo, basi mkoa wetu utakuwa miongoni mwa maeneo kama yapo mengine yenye vifaa na madawa ambayo yanaendelea kutumika yakiwa hayana ubora unaotakiwa. Na kufanya hivyo maana yake ni kwamba tutakuwa tunahatarisha afya za wananchi wetu. Afya za wananchi zikiwa mgogoro, maana yake kwamba hawataweza kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za uzalishaji wa mali. Na wasipoweza kushiriki, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watakuwa hawana uwezo wa kujiletea maendeleo, ambayo maana yake ni kwamba watakuwa na hali ya umaskini. Wakiwa kwenye hali ya umaskini, watashindwa kupeleka watoto shuleni, watashindwa kupata hizo huduma za afya, watashindwa kuijengea nyumba bora za makazi.
Kwa majina naitwa Sonia Henry Mkumbwa, ni meneja mamlaka ya dawa na vifaa tiba kanda ya kati. Siku ya leo tumekuja mkoani Singida. Sisi tukiwa kama mamlaka ya dawa na vifaa tiba, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunalinda afya ya jamii kwa kuhakikisha kwamba bidhaa zinazotumika za dawa, vifaa tiba na vitendanishi ni bora, salama na zenye ufanisi. Kwa hiyo ili sasa jukumu hili liweze kutekelezeka na ukizingatia ukubwa na upana wa nchi yetu ya Tanzania kwamba tuna halmashauri nyingi lakini tuna mikoa mingi pia takribani 26 kwa upande wa Tanzania bara. Sasa kwa mamlaka ya dawa na vifaa tiba yenyewe, jumla ya watumishi waliopo pale ni wachache sana. Kusema kwamba tutaweza kufika katika kila eneo, kila kona ya nchi hii haiwezekani. Ndipo kanuni ya kukasimu baadhi ya majukumu na madaraka ya TMDA iliandaliwa na kupitishwa ili majukumu hayo basi yaweze kukasimiwa kwa halmashauri za nchi yetu. Kwa hiyo imekasimiwa kwa serikali za mitaa ili waweze kutekeleza baadhi ya majukumu ambayo TMDA inayafanya, ikiwemo jukumu la ukaguzi, lakini pia la kuhakikisha kwamba wanafuatilia bidhaa ziwe bora na salama katika soko, lakini pia kufanya usajili wa maeneo ambayo yanatoa huduma kwa yale maeneo ambayo bado yako katika mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo hii leo tumewaalika wakaguzi kutoka halmashauri takribani 7 za mkoa wa Singida. Tumejumuika kwa pamoja ili tuweze kupeana ABC jinsi ya kufanya kazi hizo ambazo zimekasimiwa katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo tupo hapa na wakaguzi ambao ni wataalamu wa mifugo, lakini wafamasia pamoja na wataalamu wa dawa na wataalamu pia wa maabara. Wote hawa ukiangalia kwa bidhaa ambazo tunazisimamia wanahusika kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba hizo bidhaa zinawafikia walengwa. Walengwa ni kina nani? Ni wananchi wote. Lakini mbali ya hapo Tunataka kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa basi ziwe ambazo zinastahili kulingana na uhitaji wa kila mmoja. Kwa hakika haya mafunzo tuna imani kubwa kwamba yataenda kuwasaidia wao kuwajengea uwezo kwanza kutekeleza yale majukumu ambayo yamekasimiwa. Kwamba unaweza ukapewa eneo ufanyie kazi, lakini kama hujapewa nyenzo za kufanyia kazi, kwa hiyo ina maana hutaweza kuitimiliza kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo tumeyapanga haya mafunzo makusudi kabisa ili kila mmoja anapofanya hizi kazi ambazo zimekasimiwa iwe ni sawasawa na mtumishi wa TMDA anafanya zile kazi. Kwa jamii inayotuzunguka, especially kwa mfano sasa hivi tuko katika mkoa wa Singida, lakini kwa Tanzania kwa ujumla, tunawashauri sana waweze kuenda kupata huduma ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo ambavyo vimethibitishwa au vimesajiliwa na mamlaka mbalimbali za serikali. Kwa mfano katika vituo vya afya, lakini katika mahospitali, katika dispensary ambazo ni zahanati, lakini pia katika maduka ambayo ni rasmi, yanatambulika na yana wataalamu. Kwa sababu ukienda sehemu ambayo haijatambulika, haina mtaalamu husika kwa kutoa huduma ile, ni hakika kabisa hutapata huduma stahiki, na matokeo yake utaenda kutafuta suluhisho kwa tatizo ambalo lina.
Kwa kweli kwa mafunzo haya, mimi kwa upande wangu naona atanisaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu najua atanijengea uwezo wa kujua jinsi ya kukagua bidhaa ambazo zinauzwa kwenye maduka ya madawa, mifugo pamoja na bidhaa za maabara. Niweze kujua ubora wake ukoje, na pia niweze kujengewa uwezo jinsi ya kutambua hata wale wanaouza pia wana uelewa gani, na kuweza kutambua bidhaa ambazo ni bora zinazotakiwa kuuzwa na zile ambazo sio bora hazitakiwi kuuzwa. Zitanisaidia kwa kiasi kikubwa sana, ambacho kitaweza kunisaidia pia katika halmashauri yangu kuweza kutambua bidhaa ambazo zinaweza zikauzwa ambazo ni bora na ambazo sio bora, na wauzaji ambao wamekidhi vigezo kwa ajili ya kuuza hizo dawa na wale ambao hawakidhi vigezo niweze kuwatambua, ili tuweze kuboresha huduma zetu kwa wananchi, tuweze kutoa huduma sahihi kwa walengwa ambao wanatakiwa kupata hizo dawa, wasije wakapata dawa ambazo zina madhara.
Sisi kwetu hii ni fursa nzuri sana kwa sababu tunaamini tunaenda kujengewa uwezo ambao utaenda kushirikiana na wataalamu wenzetu wa afya ambao tumewacha kwenye halmashauri ili kuhakikisha tunashiriki vizuri na kwa pamoja na wale watoa huduma wote wa dawa, vifaa, vifaa tiba, vitendanishi na dawa za mifugo katika kutengeneza mazingira mazuri ya huduma ambazo wanazitoa ili mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi aweze kunufaika na huduma wanazozitoa. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, na naamini tutatoka hapa tukiwa tuna uweledi wa kutosha ambao utatufanya tuweze kushiriki vizuri sana kule ambako tunatoka. Nitoe tu wito kwa wananchi. Ni vyema sana kupata huduma ambazo ni stahiki na katika maeneo ambayo yanatambuliwa na yana usalama wa bidhaa zinazotolewa. Kwa hiyo ni vyema kwao kushiriki pia kwenye utoaji wa huduma ambazo ni sahihi, lakini pia kutoa taarifa ambazo ni sahihi kulingana na changamoto wanazozipata kutokana na matumizi ya dawa, vifaa na vifaa tiba na vitendanishi, ili mamlaka husika ziweze kuchukua hatua ambazo ni sahihi na kwa wakati.